Dawati la siasa.
Na asante sana ndugu watazamaji wa Mamboleo Online TV. Leo tuko kwenye studio zetu za Mamboleo Online TV zilizopo hapa jijini Dar es Salaam. Na leo katika kipindi chetu ambacho tunakizindua rasmi ni leo, kipindi ambacho kinasema dawati la siasa. Dawati la siasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tutakuwa tunajadili mambo mbalimbali yanayohusu siasa ndani ya taifa letu la Tanzania. Na leo tunaye mgeni wetu ameshafika katika studio za Mamboleo Online TV. Atajitambulisha majina yake, lakini pia atatueleza yeye ni nani, anatokea wapi. Alafu moja kwa moja tutakwenda kwenye mada ambazo leo tumeziandaa kwenye studio yetu ya Mamboleo Online TV. Kiongozi, karibu sana.
Asante sana, nawashukuru sana. Mimi naitwa Rashidi Rai ama Kiongozi Rai kama wanavyonifahamu watu wengi. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha siasa kinachoitwa Alliance for Africa Farmers Party. Kule Zanzibar wamezoea kukiita chama cha wakulima.
Karibu sana.
Asante sana. Yaani ina maana kwamba ukisema huyu ni mwanasiasa, maana yake ni mtu ambaye anawaza, anafikiria au tayari anaona ana uwezo wa kuwa kiongozi katika serikali. Kwa sababu uongozi upo wa namna nyingi. Uongozi umegawanyika katika makundi mbalimbali. Upo uongozi wa kifamilia, upo uongozi wa kimila, upo uongozi wa kidini, upo uongozi wa kitaasisi. Wote hao ni viongozi, lakini mwanasiasa ni mtu yoyote anayefikiria au anayeona ana uwezo wa kuwa kiongozi katika chama cha siasa. Hao viongozi hao wanaofikiria wanaweza kuwa viongozi katika nyanja ya serikali, kwa maana wanaweza kuwa wenyeviti wa mitaa, wanaweza kuwa wenyeviti wa vijiji, vitongoji, au madiwani, uwakilishi, au bunge au uwakilishi, au rais. Hao watu wanaofikiria kuwa wenye mtazamo huo, ukaona serikali ikaunda sheria kwa Tanzania inaitwa sheria namba 5 ya mwaka 92. Ndio sheria ya vyama vya siasa, ambayo sheria ile sasa ndio iliweka utaratibu wa hao watu wanaotaka kufanya hiyo siasa ya pamoja, yani hao watu wanaotaka kujiunga kwa maana ya kupata uongozi wa kisiasa, basi wasajiliwe kwa mujibu wa sheria hiyo, ili sasa hizo shughuli zao za kuendea kutafuta huo uongozi wa kisiasa uwe kihalali. Kwa hiyo mwaka 92 sheria ile iliundwa, na ilipoundwa sheria ikawekwa tafasiri kule ndani, chama cha siasa, maana yake usajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo chama cha siasa maana yake ni kikundi cha watu waliojiunga kwa pamoja kwa shabaha ya kuunda serikali kwa njia ya uchaguzi. Kwa hiyo utaona jibu langu la msingi kwamba neno siasa ni uongozi. Ukisema wanasiasa ni viongozi, lakini viongozi hawa ni wale watu ambao wanafikiri au kudhani au wanaona wana uwezo wa kuwa viongozi katika mifumo ya kiserikali.
Kwa hiyo kwa tafsiri yako kama nimekuelewa, siasa ni uongozi, lakini chama cha siasa ni kikundi cha watu walioungana pamoja kwa shabaha ya kuunda serikali kupitia uchaguzi.
Siasa ni uongozi. Serikali kupitia uchaguzi.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, hebu tueleze ulikuwa na fikra ipi wakati unafikiria kuwa na chama cha siasa?
Historia ni ndefu kidogo, lakini niunganishe na maneno yangu ya awali kwamba siasa ni uongozi. Na nadhani mimi nilizaliwa katika kaliba ya uongozi. Nilikuwa ni mtu fulani wa uongozi. Nilikuwa napenda sana katika maisha yangu kuwa mwenyekiti wa kijiji, kuwa mtendaji wa serikali ya kijiji, kuwa katibu tarafa, kuwa mkuu wa wilaya, kuwa waziri, lakini wakati mwingine hata kuwa urais. Na ndio maana wakati fulani nilithubutu kuomba niteuliwe kuwa kumsaidia mgombea urais wa wakati ule katika chama changu, na nimekuwa mgombea mwenza. Kwa hiyo kwa kaliba hiyo ya kupenda kuwa kiongozi katika serikali, basi ilifika mahala tulianza na kujiunga, kwa sababu wakati ule niko umri mdogo, miaka 92, nilikuwa umri wangu ni mdogo kidogo. Kwa hiyo nilijiunga katika vyama vya siasa vilivyopo wakati ule. Nimepita vyama vingi vya siasa, sio lazima nivitaje. Lakini wakati naendelea kufanya siasa katika hivyo vyama ambavyo nilijiunga, baadaye nikaona sasa nina uwezo, ninayo nguvu ya kutosha, lakini nina wenzangu wenye mawazo kama yangu. Tukasema si vibaya na sisi tukatengeneza umoja wetu, tukaenda kwa mujibu wa sheria iliyopo na sisi tukasajili chama chetu.
Kwa hiyo mwaka 2007 na 6 nikaanza mchakato wa kuandaa utaratibu wa kutengeneza chama cha Alliance for Africa Farmers Party, kutafuta namna ya kusajili. Na kwa bahati kuanzia 2006 mpaka 2007, 2009 tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2009 ndio tulipata usajili kwa mara ya kwanza wa kudumu wa chama chetu cha siasa ambacho leo mimi ni katibu mkuu wake.
Kwa tafiti mbalimbali ambazo zinaonekana kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki kwamba Tanzania pekee ndo taifa ambalo pengine lina uchache sana wa vyama vya siasa. Hii inatokana na nini? Inatokana na ugumu wa sheria katika kuandaa au kuomba kuwa na chama cha siasa, au ni Watanzania wenyewe hawafikirii kuwa na vyama vingi vya siasa zaidi ya hivi tulivyokuwa navyo sasa?
Hapana, hapo pana mambo mengi, pana changamoto nyingi kwa sababu umesema kwa Tanzania, sio vizuri sana labda nikaingia sana ndani kwenye hilo, lakini mimi nadhani Watanzania au wananchi waliopo ama wanaona vyama vilivyopo vinaweza vinatosha kuendelea na mchakato wa kuomba madaraka katika nchi, au waliopo ambao wanafikiri na wao kuanzisha vyama vya siasa pengine wapo kwenye mifumo, maanake sina taarifa za kamili, lakini ninachojua kwamba wapo watu wameomba nafasi ya kusajiliwa tena, na mifumo ya usajili kwa sababu ipo serikali ina mfumo maalum, ina mtu maalum anaitwa msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo watu ambao wana mawazo bado ya kutaka kusajili chama, nafasi bado ipo, haijazuia, hakuna sheria inayozuia. Sasa kwa nini labda havisajiliwi au kwa nini hivi vichache vipo na haviongezeki na labda kuna namna gani? Hiyo itategemea na mazingira ya kawaida. Lakini mimi kwa upande wangu naona nafasi bado ipo, na watu ambao wanasiasa ambao wako huku mtaani ambao hawajasajiliwa wapo vile vile, maana wanaendelea kuzaliwa, na nadhani wengine kwenye hiyo ofisi inayosajili vyama pia huko nako wameshapeleka taarifa zao, utaratibu unafuatiliwa. Sasa ugumu, kwa sababu hiki chama cha siasa sio kitu kidogo. Kama hicho kikundi cha watu kimeungana kwa shabaha ya kuunda serikali, lazima serikali iweke mifumo ambayo wakati wanawasajili hao watu kuwafanya wawe rasmi, lazima kuwe na uangalizi wa kiwango cha juu kuona kama malengo yao yanakidhi sheria, lakini kama hakuna madhara, kama hakuna nini. Kwa hiyo mimi nadhani katika hiyo hali ya kutazamana kwamba sawa, kikundi hiki kinataka kuanzisha chama cha siasa, lakini je, mfumo wake ukoje na utaratibu wake ukoje na mazingira kwa ujumla, pengine hiyo ndio inayofanya pengine kuwa na uchache wa vyama katika nchi. Sheria ni ngumu kwa sababu unapaswa kwenda uombe usajili wa muda, ukipata usajili wa muda uende kwenye mikoa 10 upate wanachama 200 200 katika mikoa 10. Na sasa hivi sheria ya mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 imeongeza kutoka mikoa 10 kwenda mikoa 16, yani nusu ya mikoa ya nchi. Sasa kupata watu 200 200 katika kila mkoa sio kitu kidogo, na sio uwapate tu kwa maneno, uwapate na msajili aje uje umuonyeshe mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo nadhani pengine hiyo nayo inafanya kidogo kuwa spidi kuwa ndogo ya vyama kuwa vingi kwa haraka haraka. Lakini nadhani watu au wanasiasa ambao wanaona bado wana nia ya kutaka kufanya kuunda hivyo vyama, nafikiri utaratibu upo, na nadhani kama wewe mtu wa habari utakwenda ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, unaweza kupata orodha ambayo ya vyama ambavyo viko kwenye pipeline ya kusajiliwa. Ndio.
Sheria ya vyama vya siasa makusudi yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni kupata vyama vya siasa kama nchi ilivyoingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na kabla hatujaenda kufanya marekebisho, nafikiri ni hii sheria ina tija gani? Yaani hii sheria ukiachana na usajili wa vyama vya siasa, yani kwa maana ya Watanzania wanaofikiria kuwa na vyama vya siasa, ukiachana na hiyo tija, kuna tija gani nyingine ya kuwepo kwa sheria ya vyama vya siasa?
Tija ipo kwa sababu hakuna jambo ambalo unaweza ukalifanya kubwa katika nchi, tena jambo lenyewe ni jambo ambalo la watu au kundi la watu wa kutaka kuunda serikali alafu likakosa kuwa na utaratibu unaoeleweka. Sheria ya vyama vya siasa ni utaratibu unaoeleweka wa shughuli nzima za uwepo wa vyama vya siasa katika nchi. Kwa hiyo sheria hii tija yake ni kwamba kila kikundi kinachotaka kuunda serikali, yani kila chama cha siasa, lazima ile sheria hicho kikundi kiwajibike kwenye hiyo sheria. Tujue watu wake wanatoka wapi, tujue watu wake wanataka kufanya siasa ya namna gani, tujue watu wake hoja yao kubwa ni nini, tujue watu wake wanataka uongozi katika mazingira gani na mambo kama hayo. Kwa sababu nchi hii Ni sehemu ya urithi katika dunia, katika taifa letu. Na jambo lolote ambalo lipo kwa niaba ya watu wengi, lazima mifumo yake ya kuwa kiongozi katika hilo taifa kuwe na mfumo unaokubalika. Na mifumo inayokubalika ya watu wengi ni sheria. Ndio maana wale wawakilishi wetu kutoka katika majimbo tumewapa kazi ya kwenda kutunga sheria kwa mujibu wa katiba yetu. Tunatoka katika majimbo mbalimbali kama wawakilishi wananchi, tunakwenda kwenye chombo kinachoitwa bunge. Chombo kile kazi yake kutunga hizo sheria zitakazotumika katika nchi na kuishauri serikali. Kwa hiyo walipotunga hii sheria kwa mara ya kwanza mwaka 1992, bunge liliona kuna umuhimu wa kuweka sheria itakayosimamia na kuviongoza vyama vya siasa katika nchi, kwa sababu vyama vya siasa ni taasisi za umma, ni taasisi kubwa, ni taasisi ambazo zinakwenda kujiandaa kuchukua serikali. Sasa kama taasisi inajiandaa kuchukua serikali kuwa kiongozi katika taifa, lazima kuwe na sheria ambayo hiyo sheria itakuwa na kazi ya kutazama mifumo yote, kuandaa mifumo yote na kuvisimamia hivyo vyama, ili sasa katika kuunda serikali visiunde serikali alafu ikawa madhara kwa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo sheria tija yake ni kwamba imeweka utaratibu, imeweka usimamizi, imeweka mfumo wa kwamba hivyo vyama, hivyo vikundi vinavyoitwa vyama vya siasa visimamiwe, viongozwe kwa mujibu wa hiyo sheria.
Kuna kipindi wanasiasa walikuwa wanalalamikia mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa, wakiwa wanasema kwamba mabadiliko haya ya sheria ya vyama vya siasa, kuna baadhi ya maeneo vyama hivi vinakandamizwa ama hivi vyama vinakosa ule uhuru wa kufanya shughuli zake zile za kikatiba.
Ndio.
Wewe kama katibu mkuu, kuna ukweli ndani yake katika hilo?
Haya ni mambo ya kawaida, kwa sababu kama nilivyosema awali, chama cha siasa maana yake ni kikundi cha watu waliojiunga pamoja kwa shabaha ya kuunda serikali. Kwa hiyo kama kuna vikundi vinajiunga pamoja kwa shabaha ya kuunda serikali, basi ni bila shaka na huyu kikundi hichi ambacho kimefanikiwa kuwa na serikali, yani kile chama ambacho kipo madarakani, na chenyewe lazima kitakuwa na mkakati wa kuendelea kubaki kwenye serikali. Hapo ndio mvutano ulipo wa kisiasa, kwamba hawa wako nje wanataka kuja kuunda serikali. Kuunda serikali maana yake ni kuwaondoa waliopo na wao kuja kuchukua hatua. Sasa katika hiyo hali ya kujiunga kuja kujiondoa, kuwaondoa waliopo, lazima na hao waliopo watengeneze utaratibu ambao utawawekea mazingira magumu hawa wanaokuja kuwaondoa, ili wao nao wawe upande wa pili. Katika mazingira kama hayo, kuwepo na sheria ambayo ndani yake kunakuwa na changamoto za namna moja au nyingine, hiyo ni kawaida. Lakini kimsingi kwamba madhumuni au maana halisi ya ile sheria si swala kwamba wewe uko madarakani, basi kwa kuwa uko madarakani utengeneze sheria ambayo mifumo yake inakwenda kuwapa ugumu wenzako ambao wako kule nje. Ile maana ya demokrasia itakuwa haipo. Na mimi sidhani kama kweli kuna namna hiyo. Lakini viko vifungu ambavyo huwa vinakuwa na ukakasi, na hiyo ndivyo ilivyo kila aina ya sheria yote duniani. Lazima kutakuwa na kifungu fulani ambacho watu hawatakipenda. Hata vitabu vya dini, sio aya zote. Kwa mfano mimi ni Muislamu, huwezi kusema Qur'ani kuanzia aya ya kwanza mpaka ya mwisho watu zote hizo hakuna mtu anaiona kwamba ina kwake inambana au inampa wakati mgumu. Lakini na Biblia vile vile. Na ndio maana utakuta wakati fulani kwenye dini hata madhehebu utakuta anakuambia mimi bwana naamini hiki naamini hiki, kitabu hicho hicho. Mwingine anasema mimi naamini hiki naamini hiki, lakini mwingine ukitaka umpe nafasi kwa mfano akueleze ukweli, bwana unaonaje? Kuna watu watasema bwana mimi katika neno fulani naona hata haiko sawa sawa. Mwingine anasema mimi katika hapa haiko sawa sawa. Na unakuta mwingine anachagua hapa anaona pako sawa, anasimama napo, hapa pako hapana hapako sawa, anaendelea kulalamikia. Lakini kama kulikuwa na wanasiasa ambao waliona kwamba kuna changamoto katika sheria ya vyama vya siasa, sipingi jambo hilo, ni kweli, lakini itatokana na namna ya uelewa, lakini pia na namna ya hicho kikundi cha watu, yani kwa maana hicho chama cha siasa, namna wanavyoona kuelekea kwenda kuunda serikali, changamoto ambazo ni mbele yao zipo. Sasa wanaweza kuona changamoto mojawapo ni sheria ya vyama, kwa sababu sheria ya vyama vya siasa haihusishi sana mambo ya uchaguzi. Ni sasa hivi tu mwaka 2006 nafikiri 2006 nadhani ndio kuliundwa sheria ya gharama ya uchaguzi 2010, sheria ya gharama ya uchaguzi, kwamba sasa iliundwa sheria ambayo inawataka wanasiasa wakati wanaendea kwenda kuunda serikali, basi matumizi yanayofanyika katika shughuli za pilika pilika za uchaguzi, yani sasa huyu anataka udiwani, huyu anataka ubunge, huyu anataka urais, zile gharama zinazotumika wakati wa uchaguzi Basi tuzijue, zirekodiwe vizuri, ili uchaguzi ukishaisha, kabla ya uchaguzi wala utuambie wewe unataka urais. Unataka urais, pesa utapata wapi za kufanya kampeni? Maana nchi ni kubwa. Utasema mimi nataka urais, pesa nitapata kwa rafiki zangu wa karibu na mimi mwenyewe na pesa zangu na nini na nini kiasi kadhaa. Lakini ukimaliza uchaguzi, kampeni, pia utuambie, utuonyeshe namna ulivyofanya yale matumizi. Na hii imewekwa sheria hii kwa sababu ya kuangalia, kudhibiti namna ya watu kuacha watu kutumia pesa kuchukua madaraka. Yaani kuna watu wanatumia pesa kununua madaraka. Kudhibiti hiyo watu wasitumie pesa kununua madaraka, ndio ikaundwa ile sheria ya gharama ya uchaguzi ambayo inasimamiwa na msajili wa vyama vya siasa. Lakini sheria yenyewe ya vyama vya siasa, kazi maeneo yake makubwa ni kusajili vyama na kuvisimamia vile vyama kisheria tu, kwamba chama chako je, kweli cha muungano? Kweli Wazanzibari wapo na Watanganyika wapo? Je, chama chako akipiganii labda imani kwa makundi tu fulani, mfano wanawake tu au vijana tu au wanaume tu, au chama chako wewe ni chama cha ukanda, kwamba mimi chama changu mimi cha umatumbini tu, au chama changu mimi cha uchagani tu. Yaani vitu vya namna hivyo, vitu ndio vitu ambavyo ile sheria inatazama kwamba hawa wanaoasisi chama kweli ni Watanzania wote, lakini wote hawa wamefuata sheria ile inavyotaka. Kote Jamhuri ya Muungano yote wamefika Zanzibar, wamefika Pemba na mikoa mingine, vitu vya namna hiyo. Lakini swala ya uchaguzi na nini, iko sheria nyingine ya uchaguzi ambayo inasimamiwa na watu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sheria ya vyama vya siasa inasimamiwa na msajili wa vyama vya siasa, na kazi yake kubwa ni kusajili vyama na kuvisimamia kama je vimekidhi yale masharti ya kuwepo katika kufanya siasa katika nchi, basi
Kwa hiyo kwa ufupi tunasema kazi ya sheria ya vyama vya siasa ni kusajili vyama vya siasa, lakini na kuvisimamia shughuli zake za kisiasa.
na kuvisimamia. Ndio.
Sheria ya vyama vya siasa imezalisha kitu kinaitwa Baraza la Vyama vya Siasa. Ni nini Baraza la Vyama vya Siasa?
Baraza la Vyama vya Siasa ni taasisi ya kiserikali ile. Baraza la Vyama vya Siasa historia yake ni kubwa kidogo, lakini kwa haraka haraka, Baraza la Vyama vya Siasa lilitokana na mgogoro wa kisiasa wa mwaka 2000. Katika uchaguzi wa mwaka 2000 kulitokea mgogoro mkubwa wa uchaguzi hasa kule Zanzibar. Katika mgogoro ule, chama cha CCM ambacho kipo madarakani mpaka leo na chama cha wananchi CUF waliingia kwenye mgogoro mkubwa wa juu ya uhalali wa matokeo ya uchaguzi mkuu kule Zanzibar. Katika mgogoro ule kukaundwa timu ambayo hiyo timu ilikuwa ni mazungumzo kati ya chama cha wananchi CUF na CCM juu ya hizo changamoto ambazo zilijitokeza katika ule uchaguzi. Katika mazungumzo yao, mwisho wa mazungumzo yao ndio kukatokea na kitu kinaitwa muafaka. Muafaka wa chama cha wananchi CUF na Chama cha Mapinduzi CCM. Katika ule muafaka wakasema pamoja na mambo mengine ambayo walikubaliana wao wenyewe asili yao, lakini jambo ambalo pia lilikuwa ni pendekezo katika ule muafaka kwamba sasa kiundwe chombo maalumu ambacho kitawakutanisha wanasiasa wote bila kujali chama kikubwa chama kidogo. Katika hicho chombo ndio kitatumika sasa kuzungumzia masuala ya kisiasa, lakini wakati mwingine hata kushauri serikali katika ile mustakabali wa kisiasa juu ya kutunza amani na kuweka mtangamano wa kitaifa katika nchi. Basi wakasema liundwe chombo maalum cha muafaka ambacho kitahusisha vyama vyote vya siasa katika hicho chombo. Sasa baadaye wataalamu katika kukaa wakabuni wakasema hicho chombo kiwe ni kinaitwa kiwe ni baraza la vyama vya siasa. Na ndio maana katika ibara nadhani ya 20 kwenye sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 92, sijaiona vizuri katika hii sheria mabadiliko ya mwaka 2019, 2019, mabadiliko tuliyofanya, nadhani ipo kwenye hiyo ibara ya 20 na 22A au 22, kitu kama hicho. Mimi si mwanasheria, lakini ipo hapo, wameliestablish, wamelitangaza pale baraza la vyama, kutakuwa na baraza la vyama vya siasa, na hilo baraza litakuwa na uwakilishi ufuatao: viongozi wakuu wa vyama vya siasa, mwenyekiti, katibu, naibu mwenyekiti, makamu mwenyekiti, yani wale viongozi wa juu ndio watakuwa wajumbe kwenye hiyo kamati, kwa kila chama kutoa wajumbe wawili, na hao wajumbe mmoja atoke Tanzania bara na mwingine atoke Tanzania visiwani. Kwa hiyo kwa mfano sasa tuna vyama 19, maana yake tuna wajumbe 38 katika baraza la vyama vya siasa. Japokuwa utaratibu unaendelea wa kuliboresha, tulikuwa na mawazo kwamba tuongeze na idadi ya uwakilishi katika baraza ili kuongeza wigo wa wanasiasa kuwa na platform yao ambayo itawahusisha wote bila kujali huyu ana mbunge, huyu ana mbunge, huyu mkubwa, huyu mdogo. Lakini mchakato huo unaendelea, lakini kwa sasa Nikijibu vizuri, baraza la vyama vya siasa ni chombo cha umma kilichoundwa kwa shabaha ya kuwakutanisha wanasiasa kama chombo chao ambacho wanaweza wakazungumza mambo yao yanayohusu siasa, yanayohusu taifa na kuishauri serikali kupitia msajili wa vyama vya siasa.
Baraza la Vyama vya Siasa kama ulivyoeleza, nafikiri lina uongozi katika utaratibu ambao umewekwa katika kanuni zake au sheria zake. Hebu tueleze uongozi wa baraza unapatikanaje? Unateuliwa ama unachaguliwa na wajumbe? Hebu tupe ufafanuzi hapo.
Hapana, kwa sheria iliyopo sasa au utaratibu unaotumika sasa, baraza la vyama vya siasa lina kanuni zake ya kuliendesha, na zile kanuni ziko chini ya ofisi ya msajili kupitia ile sheria ya vyama vya siasa. Pale pale ambako limeundwa ile kifungu ambacho kimeunda baraza, na ndio kifungu kile kile kimempa mamlaka waziri mwenye dhamana na mambo ya siasa kutengeneza kanuni ambazo zitaendesha hilo baraza. Kwa hiyo kuna kanuni yake, na kwenye ile kanuni kwa kifupi kwamba uongozi wa baraza unapatikana kwa kuchaguliwa. Yaani hao wajumbe hao 38, kwa mfano kwa sisi hapa Tanzania vyama 19, hao wabunge 38 hao ndio kila baada ya miaka miwili wanachagua mmojawapo kati ya hao wajumbe kuwa mwenyekiti na mwingine kuwa makamu mwenyekiti. Kwa sheria inavyotaka, basi mwenyekiti akitoka upande mmoja wa muungano, makamo atatoka upande wa pili wa muungano. Na hivyo ndivyo ilivyo toka tulipoanza mpaka sasa. Lakini baraza lina kamati zake za ndani za kisekta, ziko nne. Ipo kamati ya sheria na utawala bora, iko kamati ya bunge na siasa, ipo kamati ya maadili, lakini pia kuna kamati ya fedha. Kwenye hizi kamati utaratibu ni huo huo, kila baada ya miaka miwili tunachagua mwenyekiti, tunachagua katibu, eti katibu makamo samani. Lakini mfumo ni ule ule kwamba tukimchagua mwenyekiti kutoka upande mmoja mwa jamhuri, basi tutalazimika kumchagua makamo upande wa pili mwa jamhuri. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo jibu lako nikijibu vizuri kwamba viongozi wa baraza wanapatikana kwa mfumo wa uchaguzi, kwa mfumo wa kanuni, yani sheria ya vyama vya siasa na kanuni ya baraza la vyama vya siasa.
Tukiangalia hapo unasema umeeleza kwenye mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Vipi kuhusu mtendaji?
Aha, sheria ile imeweka wazi, sheria imeweka wazi kwamba kutakuwa na baraza la vyama vya siasa litakalotokana na viongozi wakuu wa hivyo vyama vya siasa, lakini pia msajili wa vyama vya siasa atakuwa ndio katibu wa hilo baraza. Sekretarieti ya baraza ni ofisi, sio ofisi, ni msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo katibu wa baraza au sekretarieti ya baraza ni msajili wa vyama vya siasa.
Kwa maana hiyo msajili wa vyama vya siasa anawezaje kugawa majukumu yake kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya siasa lakini pia kwenye ofisi ya baraza la vyama vya siasa?
Sasa hiyo ni sheria imeweka hiyo. Hiyo sasa si swala mimi, hilo ni swala la sheria, na ndio maana nilisema pale mwanzo wakati tunaanza kwamba sheria ya vyama vya siasa imeletwa kwa ajili ya kuvifanya hivyo vyama viwepo kisheria, lakini kuvisimamia na kuviongoza. Ujue tunapozungumzia baraza la vyama vya siasa, ndio vyama vyenyewe vya siasa, kwa sababu baraza sasa hivyo vyama viko pamoja katika kufanya shughuli za kitaifa za pamoja. Lakini basi kwa sababu vinatokana na sheria ya vyama vya siasa na sheria ya vyama vya siasa iko chini ya ofisi ya msajili, nafikiri labda ndio maana wanaona, ndio maana hao waliofikiri kule mwanzo waliona kwamba ni vizuri au wakaona ni busara kwamba huyu msajili wa vyama vya siasa ndio awe katibu wa lile baraza, lakini baraza lile lenyewe ni baraza huru la hawa wanasiasa, isipokuwa huyu msajili kwa mujibu wa ile sheria anasomeka kama ni secretariat. Kwa hiyo secretariat ni chombo cha kuendesha hilo baraza, maana kwa utendaji wake. Kuna kikao, kuandika mabarua, kuratibu shughuli zile za baraza, lakini vile vile sasa hawa ni wakubwa wanaokuja kwenye hicho kikao cha baraza, ni viongozi wakubwa wa serikali wa vyama vya siasa. Kwa lazima kuwe na chombo kingine ambacho kitaweza ku accommodate, kuwahudumia wale kwenye zile shughuli zao za baraza. Lakini ndio maana utaona sheria imesema wazi kwamba baraza la vyama vya siasa itafanya kazi ya kuishauri serikali lakini kupitia msajili. Yaani maana yake kwenye hivyo vikao ambavyo msajili pia anakuwa ni secretariat, watakachoamua au watakachoona kuna kitu cha kushauri serikali, wataamua hayo maamuzi ya kushauri serikali, watapitisha huo ushauri wao kupitia kwa msajili kwenda kwenye mamlaka zinazohusika kwa ajili ya kufanyia kazi.
Au umetueleza kwamba msajili wa vyama vya siasa ndio katibu wa baraza la vyama vya siasa, si ndio?
Ndio.
Na umeeleza kwenye maelezo yako moja ya majukumu ya baraza la vyama vya siasa ni pamoja na kuishauri serikali.
Swali langu ni hivi, ikitokea wanasiasa wanataka kuishauri serikali juu ya mapungufu ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na msajili wa vyama vya siasa ndo katibu wa baraza la vyama vya siasa, kuna haki hapo ambayo inaonekana inaweza kutendeka?
Sasa sisi hatuwezi kupiga ramli, na mimi siwezi kuwa shehe haya marehemu shehe haya siseme nipige ramli kwamba inaweza kawa hivyo. Lakini sheria ndivyo inavyosema kwamba baraza la vyama vya siasa ni chombo cha kuishauri serikali kupitia msajili. Sasa kwa nini waliona kupitia msajili? Lakini ushauri ni ushauri, wao hawakusema ushauri wa namna gani. Sasa kama itaonekana kuna jambo wanatakiwa kushauri juu ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, alafu na linapitia kwake ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, mimi sioni kama hiyo ni changamoto, kwa sababu still bado hivyo vyama vina namna nyingine ya kufanya huo kupeleka ujumbe kwa serikali. Ujue vyama vya siasa hivi ndio vyenye wabunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo si lazima jambo la kushauri kuhusu tofauti ya ofisi ya msajili, kama ipo tofauti, lazima ushauri kupitia baraza la vyama vya siasa. Tuna wabunge kutoka katika hivi vyama, tutatumia wabunge watakwenda kushauri, kwa sababu serikali pia inashauriwa kwenye bunge. Ila kwa kipande hiki cha vyama vya siasa na baraza, ushauri kwa serikali lazima upite kwa msajili. Sasa hiyo ni hekima utaona wewe tu, unaweza kukaa kwenye mti, kwenye mtawi, alafu na ukachukua panga ukakata. Hiyo ni wewe ndio utaona kama inawezekana haiwezekani. Na sidhani kama kuna hekima kwa namna ilivyo useme kwenye kikao cha baraza useme msajili hatumtaki, alafu unategemea ushauri huo ndio upite. Hiyo itakuwa haiwezekani tu kwa kawaida. Lakini kwa mujibu wa sheria tunataka sheria, vyama vya siasa, baraza la vyama vya siasa ni chombo cha wanasiasa cha kuishauri serikali kupitia msajili, na ushauri wenyewe umesema mambo yanayohusu siasa. Basi baraza linaweza likaishauri serikali kupitia msajili. Sasa kama kuna tatizo au kuna kasoro au kuna ushauri unaomhusu msajili, na sasa tunawezaje kuishauri serikali ushauri huo ikiwa huyu msajili ndiyo sekretarieti ya baraza? Hicho ni kitu kingine. Sisi vyama vya siasa hatufungwi tu na baraza. Kama tunaona jambo hili tunataka tushauri serikali, lakini ushauri huu unamgusa msajili wa vyama vya siasa, sisi vyama ndio wenye wabunge, kwa sababu sheria ilikuwa pale. Kwa sababu leo sawa sisi hatuna wenye wabunge, vyama vyenye wabunge ni vichache, lakini inaweza ikatokea vyama 10, vyama 15 vikawa na wabunge vyote, vitakuwa kwenye bunge kule, na kule kwenye bunge kwanza ndiko kunakotungwa sheria, lakini pili kule ndiko bunge ndio kabisa katika kazi yake maalum ya kuishauri serikali kule bungeni. Kwa hiyo mambo mengine tutashauri, na hata hapo kwa msajili ndio maana wameweka kushauri serikali katika mambo gani, wameweka msajili amesema katika mambo yale yanayohusu masuala ya kisiasa. Masuala ya kisiasa, na hasa kwa mfano hiyo ile hali ya utangamano kwamba kuna migogoro midogo midogo ndani ya vyama na nini, kuna changamoto ndogo ndogo za kwenye siasa, basi mambo kama hayo, au kuna namna fulani ya kuboresha ili siasa yetu zifanye kwa uzuri zaidi, kwa mfano marekebisho ya sheria, kuna sheria zinasumbua na nini, mambo kama hayo, basi wasema sisi tunaruhusiwa kushauri, lakini badala ya kupeleka ushauri wa chama kimoja kimoja, kwa sababu kile ni chombo, tukasema hiki chombo basi mtakuwa mnaweza mnapata nafasi ya kushauri serikali, lakini mtashauri serikali through kupitia msajili wa vyama vya siasa. Pale vyama vya siasa ni kama njia tu ya kupita. Na sasa hivi nchi imeendelea, sasa hivi tuko kwenye teknolojia, sasa teknolojia. Tunaweza yani utaratibu tunafanya kikao, lile tamko ambalo ndo kama ushauri wakati linapita kwa msajili kwa maana ya kuliandikia labda, lakini media zipo, mwenyekiti wa baraza na kamati za uongozi watakaa, watasema hicho kitu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida. Kwa mfano msajili ana tatizo na kushauri, hata kama waziri mkuu atakuwa na shida, watu watashauri tu, kwa sababu ushauri ni ushauri na ushauri sio ugomvi. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida ya namna hiyo.
Tukiwa tunaendelea na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Wakulima, Mheshimiwa Kiongozi Rai, tuko tamati ya kumalizia kwa kipindi chetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumalizie kwa hizi dakika 3 zilizobakia. Utueleze sasa, kwa sababu hiki kipindi leo ndo tumekizindua na wewe ndo umezindua hiki kipindi. Tutakuwa tunajadili mambo mengi, tutakuwa tunakuita kujadili mambo mengi. Na mimi ningetamani kuona tunafunga kwa sababu umeeleza vitu vingi sana vizuri na kwa ufupi. Hebu tuambie, Chama cha Wakulima mmejiandaaje kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini pia na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025?
Ya, sisi tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri kisaikolojia, tumejiandaa vizuri kimaarifa, tumejiandaa vizuri kimkakati. Kwa sababu nchi ni kubwa na sisi rasilimali yetu ndogo, kuanzia rasilimali pesa, rasilimali watu sio kubwa kivile. Ndio maana mpaka leo Tangu mwaka 2009 mpaka leo 2024 chama kimeweza kufika kikamilifu katika mikoa 16. Japokuwa katika mikoa mingine tupo katika baadhi ya wilaya fulani fulani, lakini mikoa 16 chama kimefika kikamilifu na taarifa ziko vizuri katika database kote kunaonekana. Kwa hiyo tumejipangaje? Tumedhani kwamba hii nchi kwa sababu ni kubwa, hatuwezi kugawanyika nguvu yetu ndogo tukaitawanya kwenye nchi nzima, hiyo hatutaweza. Tulichofanya au tulichokubaliana na kwa mujibu wa kwenye vikao vyetu, tukasema uchaguzi wa serikali ya mtaa kwanza tutashiriki bila kukosa. Lakini tutashiriki vipi? Tutashiriki, tunakwenda kwenye mikoa 6. Tumechagua mikoa 6. Tunakwenda kuwekeza nguvu zote zetu zote katika mikoa hiyo 6 kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikiwa kupata angalau chochote, kwa sababu tumeona katika miaka, yani misimu miwili ya uchaguzi wa serikali za mtaa tumeshiriki na tukaambulia patupu nchi nzima, ukiondoa hii ya mwaka 2019 ambayo ilikuwa ina taabu kidogo, nisingependa kurudia tena kuzungumzia, lakini hatukuweza kufanikiwa chochote kwa sababu ya mifumo, kwamba nguvu ni ndogo, tunatawanyika, huyu anakwenda huku, anakwenda kule, matokeo yake tunakosa kabisa. Kwa hiyo safari hii tukasema kutokana na nguvu yetu ndogo, basi tunachagua mikoa fulani tukawekeze nguvu katika hiyo mikoa ili angalau tuweze kupata matokeo mazuri, na tunaamini matokeo yatakuwa mazuri. Tumechagua mikoa ya kanda ya Ziwa, kwamba labda niseme tu kwamba tunakwenda katika mkoa wa Simiyu, tunakwenda katika mkoa wa Shinyanga, tunakwenda katika mkoa wa Mara, tunakwenda mkoa wa Mwanza, Geita na Kagera. Kwa hiyo sasa hivi chama kinasubiri tu taarifa ya ofisi ya TAMISEMI juu ya ratiba rasmi ya uchaguzi, alafu ofisi ya makao makuu Dar es Salaam, ofisi ndogo ya makao makuu Zanzibar, ofisi ndogo ya makao makuu Dodoma, wote maafisa wote wa ngazi ya kitaifa tutakwenda kuweka kambi katika hiyo mikoa 6 niliyoitaja.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu. Basi kufikia hapa sisi hatuna la ziada, tuseme tunashukuru sana kwa ujio wako katika studio zetu za Mamboleo Online TV zilizopo hapa Temeke, Tandika, Dar es Salaam. Nikushukuru sana, nikutakie kazi njema.
Asante sana.
Na hili ndiyo dawati la siasa. Na hili